Bwana, huu wimbo wakati unatoka nikasikia burudani, nikajua tu hizi ngoma za kupati, ila nilivyokuja kuusikiliza ni
Mm. Mhm.
Kasikiliza.
wimbo ambao nisikiza kwa mara ya kwanza nikasema it makes sense. Kuna vitu vingi sana ameimba ambavyo kiukweli vikisoviwa vile game inaenda
Yaani
Sijui aliwaza nini.
kabisa.
Chege, karibu sana kwenye mgahawa.
Chege Chibunda mle ndani amepiga ni majungu ni mengi tu.
Uliwaza nini?
Achokifanya yeye.
Ila majungu ya kistaarabu.
Yes, akionyesha mtazamo wake kwamba huyu na huyu wakifanya kazi kwa pamoja itakuwa sawa na nini na nini, ambayo ukiangalia vitu vingi ambavyo amezungumza humo ni watu ambao ni mahasimu.
Vikikaa hivi.
Au sio bana?
Tabia hiyo tumefundishwa na Bwana Panya, kung'ata na kupuliza.
Kwamba maana hapo kuna watu unataka kuwakutanisha, sidhani kama itawezekana.
Na ikiwezekana pengine game likaisha.
Yeah.
Yaani unakuwa ushindani tena hakuna.
Hakuna ushindani, yes.
Chege, uliwaza nini lakini?
Nilifikiria kitu ambacho hakiwezekani. Ndio ilikuwa plan. Yaani plan yangu ilikuwa ni kuongea kitu ambacho hakiwezekani, lakini kina make sense na kinaweza kikawa kina make sense kwa baadhi ya watu na ki make sense kwa baadhi ya watu.
Mm.
Kuna watu wakikutanishwa wanafanya kitu kinaenda viral, na kuna watu ukiwakutanisha ndio unaua game.
Ndio.
Kwa hiyo ile ngoma iko 50-50.
Hongera, kazi nzuri kweli kweli.
Ni kweli kwamba haiwezekani.
Thank you so much. Yeah, haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani kwa sababu ya sababu ambazo zimetolewa na ndugu zangu Baba Levo na mwenzake pale, kwamba kuna kitu kikifanya unaweza ukawa unaua game.
Mm. Baba Mm. Unaua game kwa vipi?
Ushindani kunakuwa hakuna tena.
Ushindani, lakini sasa no.
Nani amesema tunataka kumshindane?
Ya.
Bila ushindani hamna hela.
Kuna ushindani wa uzuri, kuna
Nani amesema
Bila ushindani hamna hela.
yeah.
Bila ushindani hamna hela.
Kwa sababu ukitaka kusema Manchester na Chelsea wao wanaenda wanakaa wanakumbatiana tu uwanjani, sasa hamna mpira tena.
Yeah. Au kwa mfano sasa hivi labda nimwambie labda Seki.
kwamba wakifungana, yaani huyo akimfunga huyo mmoja asisikitike?
Sasa hivi Messi ameondoka Barcelona.
Kaenda PSG.
Ronaldo hayupo Real Madrid. Kwa ile El Clasico, sio mnataka El Clasico, sio. Yaani ile nguvu yake inapungua. Kwa sababu wote tunafanya muziki, tunafanya sanaa. Lakini kuna msanii ana nguvu sana, au sio bwana? Na wengine ambao tuna nguvu ya kawaida. Na mtu ana mashabiki tunatofautiana. Kuna msanii ana mashabiki wengi sana na kuna wengine ambao tunakuwa na mashabiki ambao ni kawaida.
Mm. Mm.
Lakini ndani ya mule ilikuwa kuna kukumbushana pia. Unajua huwezi kukumbusha tu bana, inatakiwa watoto wamwamsha asubuhi waende shule.
Yes. Yeah.
Lazima upite njia nyingine ili ufikie pale lengo.
Mm.
Sasa imekuwa kuna mipasuko ambayo inafikia hatua ambayo sio nzuri.
Yeah.
Mtu Chege anachagua msiba wa kwenda.
Ah, hiyo sio sawa.
Yeah.
Unaelewa? Ndio vitu ambavyo mimi nimekumbuka.
Sio sawa.
Hilo sasa lishakuwa na tatizo tena.
Ndio mimi nasemea kweli haiwezekani kuzungumza haya mambo yakawa, yani watu wote tukae na peji pamoja na mashabiki wawe kwenye ukurasa ule ambao wako nyinyi, mko nyinyi wasanii, kwamba hii ni kwa maslahi ya biashara na sio personal. Kwa sababu huku nje kinachoonekana mashabiki wako real, kwamba it's typical personal.
Yes. Yes.
Yeah.
Ukija kwenye
Kwenye hali
Sasa yeah.
reality yenyewe.
halisi nyinyi ni faida ya kibiashara, si ndio?
Ni ndugu
Sio uhasama wa
Kabisa. Na ile tuchanganye majina, maana yake tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kufanya kazi. Unajua sasa hivi collab zimekuwa zina mtindo. Kuna mitindo ya collab. Unaweza ukafanya collab sehemu, unaweza usifanye collab.
sehemu
Na huyo
Naweza nikafanya collab na Baba Levo, Baba Levo asiweze kufanya collab na
mtu fulani.
na mtu.
labda na mtu fulani. Kitu kama hicho kinakuwa kinayumbisha.
Yeah. Lakini
Kupata ile mziki mtamu. Unajua maana ya collab ni umeangalia umefanya nini, umeweka content gani, nani akija kuvaa ndani ya hiyo content utakuwa mziki mzuri na mkubwa. Lengo ni kutengeneza mziki unaoishi. Kwa hiyo nikitaka kutengeneza aina mziki fulani na muhitaji Baba Levo, nikija kumkosa Baba Levo, lengo linakuwa bado halijatimia. Ingawa nitafanya pia, si ndio?
Okay.
Yeah.
ni kama Simba na Yanga, kama Simba na Yanga.
Yeah. Kwa hiyo ni wimbo wa kukumbushia baadhi ya vitu tofauti tofauti.
Ingawa sio Chege kazungumza vitu vingi sana. Ukiviangalia kuna ambavyo vinawezekana na kuna ambavyo haviwezekani.
Na kuna ambavyo haviwezekani. Yes, of course. Na nilikuwa nalijua hilo before.
Yes.
Mimi nilikuwa najua nafanya kitu ambacho hakiwezekani. Nikakipa 50% kuwezekana, 50% kutowezekana, kwa sababu kuna mambo yanawezekana na kuna mambo mengine hayawezekani.
Haviwezekana.
Mgahawa, tukutane tuyajenge.